Usiwe na wasiwasi eh?
Umekaa na nani?
Peke yangu.
Wewe.
Twende kuhakikisha.
Ah, tangulia.
Mtangulie twende wote, usije ukaenda kukapiga na kaka.
Leo umezuia mijani.
Yaani umekaa miti kabisa. Hata sijui nani kavuna yani.
Wale nao mambo yao kichoka. Mama, mimi nimepata chumba na nishalipia kwa muda wote, saa yote mwanangu mimi naweza nikaondoka.
We. Mimi sijakuelewa, unataka utoke una maana unataka ukapange?
Eh, nikapange.
Wewe mtoto wewe. Hivi mwanangu unajua maisha yalivyokuwa magumu? Alafu wewe mtoto wa kike. Eh? Kwa nini mwanangu unanipa jukumu kama hilo zito?
Mama, kama unavyojua mimi mwanao mwanamke. Na mwanamke siku zote halali na njaa, labda apende mwenyewe. Na alafu nimempata mwenzangu na hivyo gharama zote katoa yeye. Chumba kanitafutia na ameshalipa.
Kwa hiyo kaka yako anajua lakini.
Yule gaidi tena mama sitaki hata ajue. Tena usimwambie. Maana mwanaume kama unavyomjua akili zake mbili na anazijua mwenyewe, maana anavyonichunga mimi kama mlemavu wa ngozi, usimwambie. Maana akijua tu anaweza akaja kunifanyia vurugu kwangu, sitaki.
Mimi nikutakie kila la heri tu. Ila
Umeridhika lakini?
nitafanyaje? Nimeridhika. Mimi sipendi ujue ukae mbali na mimi, lakini mtoto akishafikia kuwa mkubwa na ashajua mwenyewe anataka maisha yake, akajaribu maisha yako. Ukishindwa nyumba ipo utarudi. Siku zote wanasemaga alaala jirani, ndugu atakusaidia nini? Wana maana kwamba utakapopata matatizo wa kwanza kukusaidia ni jirani yako aliyokuwa karibu. Sio saa paka mzazi wako, saa nyingine labda ndo ngunduli mwanangu sikombei mabaya. Mpaka nafika mimi kule wewe umeshafunikwa. Kwa hiyo vizuri uishi na watu vizuri, umheshimu mkubwa na mdogo. Unaniona mimi mamako?
Nakuona udugu wa watu.
Ehe. Kwa hiyo naomba ufuate nyayo zile zile, mheshimu mkubwa, mheshimu mtoto. Sio mtu anakuambia hichi usifanye kibaya. Ah, wewe sikunielekeza mimi. Au wewe umenizaa mimi wewe atanielekeza? Sio vizuri.
Hapana wewe bwana, yeye kila siku muone kwa kaka yako. Sasa hiyo wewe ndo dona ndo nini?
Hey, Dona, huu unga ulezi.
Sasa uji sio kazi gani kuna mtoto?
Wao uone unavyonawiri.
Ah.
Ha?
Umeacha simu yako inasumbua tu ndani.
Hey. Hata sijui nani anapiga. Chana naye nitampigia tu baadaye.
Nasikia mayoyo mpaka nikapata kawivu hivi. Huyu nani tena?
Baby, huyo mwanangu ndio Momo huyo.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyo mwanangu wa kwanza.
Lakini ulisha kuniambia una binti yako. Nilikuwa najua ni huyu.
Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza na binti yangu ndio mtoto wangu wa pili.
Basi sawa, zungumzeni, lakini alikuwa anazungumzia kuhusu unga umefanyaje lishe sijui ni nini.
Yaani hapendi sana uji. Yaani hapa tulikuwa tunagombana vurugu zote hizo huu unga. Yaani hapendi kabisa yani uji. Najua kwamba uji ndio unaotia afya.
Haki yake asipende, aende huko akale kale miogo huko na nini na nini. Basi mimi nipo ndani napumzika.
Sasa nilitaka niuanike huu unga. Lakini naona kama hali ya hewa hairuhusu. Kwa hiyo nikuombe tu labda niwekee hapo ndani.
Sawa. Haya bwana mdogo, nipo ndani napumzika.
We mama, utoka lini hapa yuko?
Maswali gani mnaniuliza hayo?
Mama, vitu vingine unanikosea mama.
We, koma wewe. Nakukosea kitu gani? Nakukosea kitu gani?
Mimi nitakuja kuamaga hii nyumba yenyewe vile vile.
Ha? Itakuwa vizuri. Unafikiri huu mji uliokuwa nao bado unakaa nyumbani unafanya nini? Eh? Unanitishia mimi amani? Ha? Wewe hujaanzia kunichunga bado. Tena koma ishia hapo hapo. Pumbavu mkubwa wewe. Momo mwanangu.
Mjomba wako. Huyo mkwao.
Ah. Anaitwa nani?
Anaitwa Momo.
Mambo vipi? Uko poa?
Fresh.
Mbona umenuna sasa? Eh? Kwa kununa huyo. Ah, anajitahidi.
Inawezekana ana njaa, kampe chakula ale.
Ana tanjia, huyu ndo kawaida yake.
Okay. Lakini sijawahi kumuona. Ametoka mkoa au anaishi hapa Dar es Salaam?
Anakaa hapa Dar es Salaam. Sio anakaa hapo kwa mama yake.
Kwa mamake?
Sio mbali na hapa.
Ah.
Washangazi. Mimi naondoka bwana. Nilikuja kukuona, nishakuona, mimi naondoka zangu.
Mbona haraka hivyo?
Ah, kuna sehemu na haya hapo.
Haya poa, sisi tupo.
Nikusalimia nishawaona, mimi naondoka zangu.
Kwa hivyo anashindwa kufuga kuku apate faida afuga nywele. Kijana wa sasa hivi bwana.
Nakwambia na kisirani.
Namuona.
Kwa hiyo baby, tunafanyaje sasa?
Naam. Hamna cha kufanya, twende ndani tukapumzike kama umechoka kukaa nje hapo.
Haya poa.
Baby, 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 ukanipe kama jana.
Hata usijali.
Mama. Si vinaoza hivi. Unavianika siku moja moja.
Kwa hiyo mpaka mimi nivitoe ndani nivianike. Wewe unashindwa kuvitoa ndani kuvianika. Au unaona la mimi nakupoteza pesa hivi?
Ah, basi basi. Hivi mama, yule mshikaji unanitambulisha hapa siku ile nje. Hivi ni kweli kabisa yule ndo babangu mdogo?
Eh, ndio babako.
Nikwambie tu. Yaani yule mtu hata hamuendani kabisa. Yaani hamfanani mama yangu. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Wewe unataka tuendane vipi? Eh? Sikiza nikwambie Momo. Mapenzi ni sawa na majani. Uota popote. Na mapenzi mwanangu sio sawa na pea za viatu. Mpaka zilingane ndipo uzivae. Sijui umenielewa?
Sawa, lakini mama, yule babangu mwingine yule mzee mzee yuko wapi? Yule ambaye mnaendana sana.
Ah. Momo, na hautomuona tena. Siku zote mtu anatafuta furaha kwa ajili ya kufurahisha nafsi yake na sio kumfurahisha mwingine. Sawa? Hapo namaanisha hivi, siwezi kumnenepesha shetani afu kiti na konda.
Ndio mtu wako.
Eh, hiyo na jingine.
Baby, asante.
Jamani, mahaba. Utanifanya mimi nipate shida za ulimwengu kwa furaha na raha ninazozipata.
Usijali.
Kuna watu roho zinawauma eh? Ulisema huyu nani?
Huyu ndo yule kakangu aliokuwa ananikimbiza siku ile. Ndio kiumbe hiki hapo. Momo, huyu ni shemeji yako, anaitwa Mudrik. Na yeye ndo sababu alionifanya mimi nitoke nyumbani nikapange. Kiufupi yeye ndo ananitia jeuri. Huyu ni shemeji yako, kwa hiyo ukimuona popote pale mheshimu kama shemeji. Yeye ndo alioniwezesha mimi mpaka kuwa hivi kama unavyoona. Amiliki tambo. Kwa hiyo utakapomuona popote umheshimu kama shemeji yako. Sawa? Heshima iwepo kwake, maana huyu ndio lazizi wangu, kipenzi changu cha moyoni. Tena dada yako hapa nimekufa kabisa, bado kusafirishwa tu. Alafu nipo live kwenye huba zito. Asante mpenzi.
Nataka nikuelekeze kitu usichokufahamu. Kuna kauli inasema mwenye dada akose shemeji. Kwa hiyo huyu ni dada yako na mimi ni shemeji yako. Tunapendana kama alivyokuambia.
Yeah.
Kubali matokeo. Kubali matokeo. Hivi ni vitu vya kawaida tu kama ambavyo huwa vinatokea kwa watu wengine na maisha mengine. Baby, kiss me, kiss me baby. Asante mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo Momo, huyu ni shemeji yako. Popote utakapomuona mheshimu kama shemeji. Tumeelewa na ndugu yangu, maana huyu ndio furaha yangu. Nampenda mpaka naumwa. Yaani hapa sijiwezi, nimekufa mazima. Upo?
Hivi Esma, Mimi ningekuwa baba yako, ungeweza kunitambulisha hivi?
Kumbe ingekuwa. Ha? Sasa ingekuwa. So kwa sasa wewe ni kakaangu. Kwani vipi? Eh? Usi shemeji yako, alafu si nimekwambia umheshimu kama shemeji, mbona hata kumsalimia umsalimii?
Yes, yes. Tekeleza maagizo ya dada yako bwana.
Wewe, alafu mimi sikutambui vile vile unajua.
Momo.
Hata subiri baby, subiri baby, subiri baby, baby. Labda atakuwa mimi sikukusumbua sumbua, kukupiga, kukufuza fuza, lakini hivyo vitu sasa hivi havipo.
We vipi? Umemiss mimi kunisumbua, utanisumbuliaje? Kwa sasa hivi.
Ngumu sana. Eh.
Hey, ufanye kazi uache kazi baba.
Na namna gani haja kuona?
Hey, baby kitambo. Muda sijatokea huko.
Jamani.
Hilo jicho vipi baba? Ha, au unanidai mkopo?
Huyu ana kislani kama Nyampala aliyeondolewa cheo na kuja mtu mwingine. Kwa hiyo mke wangu twende tu nyumbani.
Oh, msalimie mama, usisahau kwamba leo ulikutana na dada yako ukanitambulisha shemeji, yani utajielezea wewe mtu mzima, jiongee sawa? Au una shida hela?
Nitafute, umesikia wewe?
Nikutafuta hiyo vitu kwani unadaiwa mkopo, sema kwamba unataka marejesho.
Hello shangazi.
Momo jambo.
Shikamoo.
Maraba za huko.
Mimi kuna kitu nahitaji kukushauri shangazi yangu.
Ehe, ni shauri.
Shangazi, hivi nakumbuka tulivyokutana siku ile pale ukanitambulisha yule mwanaume wako? Basi shangazi yangu, mimi nakuomba tu, achana na yule mwanaume.
Ha? Niachane naye kivipi labda?
Shangazi, najua hutoweza kunielewa ila mimi nakwambia tu huyo mwanaume sio sahihi kwako.
Na hisi umechanganyikiwa, yani bora tukujue mapema tukupeleke Kamilembe au wapi? Wewe mtoto una wazimu au una kichaa?
Shangazi, mimi na imani huyo mwanaume amekuja katika maisha yako kukuharibia wewe tu maisha yako shangazi yangu.
Hivyo kutokuzima wewe Momo, kanikalishe mimi chini ukaniambie nenda kanikushauri na kushauri. Unaweza kanishauri kitu mimi nikakuelewa wewe?
Shangazi, mimi najua wewe huwezi kunielewa ila mimi siwezi kuona shangazi yangu wewe unaharibikiwa afu mimi nikaangalia tu.
Tena ukome wewe mtoto, umeelewa wewe? Ukome, ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Tena ya mwanzo leo na mwisho leo kuniambia mimi eti sio mtu sahihi. Mtu sahihi atakuwa nani? Eh? Unataka niachane naye utamu unataka kunipe wewe? Na kuuza nataka unipe wewe? Tena ukome tabia hiyo kunifundisha. Wewe mtu mzima kama utanifundisha nini nikakuelewa mimi wewe?
Sawa shangazi, ila mimi ndo mimi nishakwambia hivyo. Ni mimi nimekushauri tu shangazi yangu. Sikutaka kukuingilia katika maisha yako kiivo, ila mimi nimekushauri.
Siwezi kuachana naye. Naachana naye kivipi labda kwa mfano? Eh? Kivipi niachane naye? Yaani nimekuambia wewe Momo ukome, umeelewa wewe mtoto wewe? Ukome kabisa. Ha? Ni mtu mwingine kama michizi wa kunifundisha mimi niachane naye. Enda achana naye. Wifi, nimeamua kutoka hapo, sitaki malumbano ya kifamilia. Na ndio maana nimejiepusha, nimekaa mbali ili mradi tu sitaki migogoro yenu yani ya kifamilia, ni sitaki wala si yani sihitaji kiufupi.
Kwani kuna nini wifi?
Mwambie Momo sitaki anifuatilie maisha yangu. Tena narudia tena, mwambie sitaki anifuatilie maisha yangu. Maana naona hana kazi ya kufanya, kazi ya kunidiscuss mimi na mwanamume wangu. Tena akome. Hey.
Maana nimekutafuta kweli. Simu yangu nikupigia wewe upokei.
Nipokee simu yako vipi? Kuna mgonjwa yupo amana kusema muda wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ila mimi ningeomba tu nikushauri kitu dadangu.
Kwa hiyo umekuwa kushauri watu siku hizi. Yaani shauri tuone.
Yule mwanaume wako
Mudriki.
huyo huyo haswa.
Kipenzi cha roho yangu kafanyaje tena?
Naomba uachane naye.
Wewe ndazimwe, wewe umepigwa jini mgeni anakusumbua katika kichwa chako. Niachane na Mudriki ili iweje? Hivi unaelewa sababu ya kutoka nyumbani kwenda kupanga? Sitakagi kimbelembele fronti, sipendi mishobodundo. Kwa nini wewe Momo lakini? Kwa nini unanifanyia hivi? Hivi unanifuatilia? Mimi dadako sio mkeo. Kwa nini unanifuatilia hivyo? Unanichunga kila muda utafikiri mlemavu wa ngozi.